Thank you, Mr. Speaker, for giving me this opportunity. As Bunge la Mwananchi, we are social justice movement, and when our people are going through hard times, we have to stand in solidarity with them. In that connection, I want to talk about the demolition that we have witnessed today in Mukuru Kwa Njenga, the inhuman demolition that were taking place today. When the president was campaigning in this country, he is on the record saying there will be no inhuman demolition in his tenure as the president of Republic of Kenya. Na yeye akaahidi akasema hakuna Mkenya yeyote ambaye atabomolewa nyumba na njia ambayo haifai. Hata kama wanabomoa wajenge barabara, hata kama wanabomoa ndio wajenge hizi nyumba za affordable houses, wangeita wale watu wasikizane, na huyu mtu aambiwe ukitoka hapa unaenda pale, si kuja asubuhi moja na kubomoa na kupiga watu tear gas. That should be condemned with the highest tone possible. It is not good at all. And even if nitasimama hapa peke yangu nikiongelelea wale, wale ni watu wetu, wale ni Wakenya wa kawaida kama mimi na wewe. Na hata kama nitaachwa peke yangu nikitetea Wakenya, wale ambao serikali inaona saa hii hawana haja, wacha niachwe. Nikimalizia, nataka pia kusema we have seen political persecution. Watu ambao hawaibi wimbo ambao serikali ya sasa or the government that is in power haitaki kusikia, wanaenda wanabomolewa. Tuliona gavana Wamatangi makesi amewekelewa. Sisi kama watu wa Mlima Kenya tunasema wacha viongozi wetu ambao tumewachagua wafuate mlengo ambao wanaona unawasaidia. Wale wako ndani ya serikali waendelee, wale wako upinzani waachane na wao waendelee. Si kwamba kiongozi akikuja ku condemn the government anawekelewa kesi. EACC hapo ndio inapata makali ya kwenda kusema huyu ameiba 813, ili hali huyu mwenye tunaambiwa ameiba in each sub county amejenga level 4 hospital. Lakini viongozi wa Northeastern ambao wame mismanage pesa zao za devolution from 2013 hatujawahi ona hata mmoja ambaye ana EACC inaenda kupeleleza hiyo. Lakini wa hapa kwetu mlima ndio mnakuja kutuambia huyu ni mwizi, huyu ni mwizi. Tukichagua viongozi wetu tunawajua, na hata wakituimbia pesa ni zetu zinaimbiwa, si zenu. Endeni mshughulike na pesa zenu, wachaneni na viongozi wetu, tunawapenda na wanatufanyia kazi na tutaendelea hivyo. Asanteni sana.